Polisi. Gazeti la Daily Nation, Kalonzo rocks Raila coalition. Yaani bado ni lile lile tulilozungumzia hiyo jana. Kinachomkuna kichwa kiongozi wa chama cha ODM the Right Honorable Raila Amolo Odinga, na pia ukisoma hiyo story kwa undani pia utakuta kinachomkuna kichwa naibu wa rais William Ruto ni nani atakuwa running mate. Hizo ndio taarifa kuu. Na unaambiwa kwamba sikia nisome sawa na kilichochapishwa kwenye gazeti la Daily Nation. Wiper Chief Kalonzo Musyoka has thrown another tantrum. Unajua ku throw tantrum? Yes. Presenting a new headache for ODM leader Raila Odinga. In a letter to the Registrar of Political Parties, the former VP's party is protesting over the Azimio coalition agreement submitted on April 9. Unaambiwa alleging that it was altered without the consent of all parties with regard to three political issues, including the selection of a running mate. Kalonzo Musyoka anasema hapana, ameandika barua, amemwandikia msajili wa vyama akasema hii Azimio hii na mkataba ambao ulifika kwako, kuna vitu viwili vitatu ambavyo havijakaa sawa. Moja kati ya vitu hivyo ni nani atakuwa running mate wa Raila Amolo Odinga. Sasa hapo tena Kalonzo Musyoka kulingana na gazeti la Daily Nation eti amezua mtafaruk. Anasema kuna kitu chenyewe ni kipi? Vipo vitu vitatu. Moja kati ya hivyo ni nani atakuwa running mate kule kwa Azimio. Na nimekwambia humo ndani pia utakuta unaambiwa ndio kitu ambacho kinamkosesha usingizi naibu rais William Ruto. Nani atakuwa mgombea mwenza rather? Nani atakuwa mgombea mwenza? Taarifa zingine ambazo nitapenda labda tuweze kuziangazia sasa, ziangazia kwa undani zaidi ni hizo za mafuta katika ukurasa wa 8. Taarifa ni je, tatizo la mafuta linatokea wapi katika taifa hili? Daily Nation wanajaribu tu kwa probe, pia wao wanajaribu kuangalia what is happening. Kwa nini inakuwa kwamba ati sasa taifa halina mafuta na tatizo hilo linaendelea na kuendelea. Katika ukurasa wa nyuma kabisa ni wanafunzi ambao wamechukuliwa katika shule tofauti tofauti za upili. Unaambiwa huku wachache wakifurahi, wengi wanalia. Kwa nini? Soma back page gazeti la Daily Nation. Huku baadhi ya watoto wakifurahi na wazazi wengi wanalia kuhusiana na hii selection ya form.
Schools. Inasemekana kwamba wengi wanataka national schools, lakini wanasema kwamba baadhi ya wale ambao waliibukia na alama bora, Bruce Mackenzie yeye anaenda Alliance, Ashiri Kerubo yeye alikuwa top girl anaenda Kenya High. Na Waziri Magoha amesema tafadhali mtu asinipigie simu mambo ya shule. Yeah, people should not bother with me with phone calls because their child did not join the school of their choice. We have done justice to the children. Professor Magoha. Trust his word. Yeye anaamini kwamba mtoto wako kama ameitwa huko ambako hujui, utajua siku hiyo unampeleka admission. Hayo ni ya elimu. Form 1, najua wazazi wengi sasa wameanza. Ninasemekana kwamba Kenya hii ile shule watoto wengi walitaka Nanyuki High. Nanyuki High School. It's the best. Yani ndio ilikuwa wazazi wengi, watoto wengi waliselect Nanyuki High. Get the reason. And you know who is the principal Nanyuki High? Yule principal alikuwa Kakamega School. Kakamega High, Mr. Minish. Ndio ako Nanyuki. Maybe I may transform. Ati angalia wale watoto waliitaka. Inaweza capacity ni 480. Lakini wale watoto walikuwa na application, walikuwa wanataka kwenda Nanyuki High walikuwa 156,000. Thousand wenye walikuwa wanataka kwenda Nanyuki High. Ikifuatiwa na Kabianga High School. Unajua Kabianga iko wapi?
Nimeisikia.
Hujui.
Iko kwa Western?
Number 3 Pangani Girls.
Hapa.
Number 4 Maseno School. Zile shule zina watoto wanataka kwenda. Alafu Nakuru High, number 6 Alliance Girls, 7 Kapsabet Boys, 8 Butere Girls, 9 Mang'u High, 10 Moi Girls School Eldoret. Hizo ndio shule watoto wengi wanasema nataka kwenda huko. Alafu Aisha Jumwa inasemekana kwamba kesi yake kidogo inasitishwa ili waruhusu nominations za mambo mengine. MPs get case put off to allow campaigns. Lakini itaendelea tu. Lakini huko kwa Sabina Chege Melody, 8 women in race to succeed Sabina Chege. Akina mama, wakina dada wamejitokeza, 8 of them wamesema hii kiti ya Sabina Chege tunapita nayo asubuhi.
Okay.
Sasa yeye sijui anaenda na gani? Manake kama anataka yake, sijui yeye anaenda kwa gani.
Hajasema kama anaitaka pia yeye.
Ukurasa wa 22 gazeti la The Standard.
Sabina Chege hajasema kama anataka kuing'ang'ania bado.
Yes, unajua mahali yuko huko juu.
Hizi yako huko juu high table.
Siku hizi uko?
High table huko juu.
Okay.
Yes. Eh?
It is what it is.
Haujui?
It is what it is. Ili watesa maskini.
Ati?
Taifa Leo, mafuta. Matajiri watesa maskini. Ufichuzi onyesha wafanyabiashara wanalenga bei zipande wiki hii ndiposa waanze kuyauza mafuta. Umeona wana bodaboda kwa hizo laini, hizo foleni? Wana bodaboda kwa hizo foleni na vibuyu. Nitakwambia story nyingine baadaye. Kizaazaa mganga akimfurusha mteja aliyeleta kuku asiyetaga.
Alijuaje kwani?
Sikia, utamu wa Taifa Leo siku nyingi nakujuza ni dondo. Tumezuka, tuko pale Kitui, tumekimbia Kitui. Huyu mteja huja kwa mganga mara si moja. Kwa hiyo alipokuja mara ya kwanza biashara ikafanyika vizuri. Mara ya pili akaambiwa haya, njoo na kuku lakini awe ni wakutaga. Akaleta kuku. Amerudi mara ya tatu, zimepita miaka 2, yule kuku hajawahi kutaga. Mganga amemwambia hapana.
Toka hapa na kuku wako.